Yaone ya kwamba kuwa na tawi haimaanishi tu kuwa na ofisi yenye daftari. Tawi lile likawa na shughuli mbalimbali za tawi kama tawi na ukavutia watu wengi pia kuja. Kwa hiyo kuna matawi tutayaalika kwa ajili ya kuja na wao kujifunza, kupata uzoefu, wakienda kwenye matawi yao waende wakafanya sherehe nzuri kwa ajili ya kuitangaza zaidi klabu yao ya Yanga. Kwa hiyo matawi mengine tutayaalika. Kuna matawi tutapiga baadhi ya wawakilishi watakuja kwa ajili ya ufunguzi, lakini umri utazingatiwa. Kuna matawi mengine hapa, kwa mfano mwalike Mzee Shabani Uda, tutaalika msaidizi wake. Swala la mwisho, karibu.
Ali, kuna wazee wanapenda sana kuvamia shughuli za vijana. Sasa hawa wazee wanafika getini pale Upepo Garden, tunawafanyaje?
Shehe, huu utaratibu wa kawaida kabisa. Kama umri wako umezidi 35, umri wako ni chini ya miaka 20, tafadhali usije Upepo. Labda umealikwa kundi maalum, lakini hujaalikwa uje pale wewe mtu mzima, hata kama unataka kulipa kadi ya wanachama kwa 100,000 hautaingia. Hautaingia kabisa. Tunataka vijana waje wa enjoy siku yao, waje wafurahi kwenye uzinduzi wa tawi lao basi. Kama kuna mzee ana hamu ya bichi, fukwe ziko nyingi. Kama kuna mzee ana hamu na maji, mwambie mkeo atengenezee beseni adumbukie. Usije Upepo. Tafadhali usije Upepo Beach Garden kama umri wako ni zaidi ya miaka yaani kuwa umealikwa. Bwana wewe mzee wetu tunakuomba uje. Sababu tulikuwa pia na mjadala mzito hapa na rais wa klabu Engineer Hersi Said, umri wake umevuka. Tunataka awe mgeni pale. Tukawa tunaangalia katiba yetu ya Young Z, tunaalika watu wazima wangapi? Sababu nayo katiba inaeleza kabisa watu wa kuwaalika kwenye katiba yetu ya tawi. Kwa hiyo msiangalie naye msimuone kwa sababu katiba imempitia. Sasa ukaalika wazee wakaanza kutupa usia namna gani ya kutumia hela zetu, hatutaki. Tunataka tuenjoy wenyewe. Tuje pale tuenjoy, tu have fun, tufahamiane, tujenge connection na watu waendelee. Nimekwambia kuna makundi maalum tutayaalika. Katika hayo makundi ni makundi ambayo vijana watakwenda kunufaika nayo. Tutaalika directors kwenye mataasisi mbalimbali, ma CEO kwenye mataasisi mbalimbali ambao tutawaalika pale. Kwa hiyo kama kuna kijana ameshapiga zake skuli, anajitafuta hana connection, Upepo ndio sehemu pekee ya wewe mwanachama Young Z kupata connection. Utakutana na wakurugenzi wa taasisi mbalimbali. Ile sehemu ya kuzungumza ndio faida za kuwa kwenye tawi hili sasa. Unampata mkurugenzi pale kwa masaa 4 5, kapiga pensi kama wewe mnazungumza. Baba nimetoka zangu Mbeya hapo. Nipiga hivi na hivi hivi na hivi, unataka kukutana na wewe, unakutana naye unazungumza pale. Kwa hiyo ni faida ya kijana kuwa kwenye tawi. Tutaalika hao watu tunawaambia watakuwepo siku hiyo pale. Na ndio watu wanataka ubalozi wa maji watakuwepo pia pale GSM Water. Unaweza kuzungumza, unachukua ubalozi pale pale na wewe. Nafikiri maswali nimejibu vizuri. Basi niwatakie kila la heri ndugu zangu waandishi wa habari, na niwakaribishe Upepo Beach Garden siku ya Jumamosi.
Wanafika getini pale Upepo Garden, tunawafanyaje?
Shehe, huu utaratibu wa kawaida kabisa. Kama umri wako umezidi 35, umri wako ni chini ya miaka 20, tafadhali usije Upepo. Labda umealikwa kundi maalum, lakini hujaalikwa uje pale wewe mtu mzima, hata kama unataka kulipa kadi ya wanachama kwa 100,000 hautaingia. Hautaingia kabisa. Tunataka vijana waje wa enjoy siku yao, waje wafurahi kwenye uzinduzi wa tawi lao basi. Kama kuna mzee ana hamu ya bichi, fukwe ziko nyingi. Kama kuna mzee ana hamu na maji, mwambie mkeo atengenezee beseni adumbukie. Usije Upepo. Tafadhali usije Upepo Beach Garden kama umri wako ni zaidi ya miaka yaani kuwa umealikwa. Bwana wewe mzee wetu tunakuomba uje. Sababu tulikuwa pia na mjadala mzito hapa na rais wa klabu Engineer Hersi Said, umri wake umevuka. Tunataka awe mgeni pale. Tukawa tunaangalia katiba yetu ya Young Z, tunaalika watu wazima wangapi? Sababu nayo katiba inaeleza kabisa watu wa kuwaalika kwenye katiba yetu ya tawi. Kwa hiyo msiangalie naye msimuone kwa sababu katiba imempitia.
Ukaalika wazee wakaanza kutupa usia namna gani ya kutumia hela zetu, hatutaki. Tunataka tuenjoy wenyewe, tuje pale tuenjoy, tu have fun, tufahamiane, tujenge connection na watu waendelee. Nimekwambia kuna makundi maalum tutayaalika. Katika hayo makundi ni makundi ambayo vijana watakwenda kunufaika nayo. Tutaalika directors kwenye mataasisi mbalimbali, ma CEO kwenye mataasisi mbalimbali ambao tutawaalika pale. Kwa hiyo kama kuna kijana ameshapiga zake skuli, anajitafuta hana connection, Upepo ndio sehemu pekee ya wewe mwanachama Young Z kupata connection. Utakutana na wakurugenzi wa taasisi mbalimbali. Ile sehemu ya kuzungumza ndio faida za kuwa kwenye tawi hili sasa. Unampata mkurugenzi pale kwa masaa manne matano, kapiga pensi kama wewe, mnazungumza. Baba nimetoka zangu Mbeya, nipiga hivi na hivi hivi na hivi, unataka kukutana na wewe, nimekutana naye, unazungumza pale. Kwa hiyo ni faida ya kijana kuwa kwenye tawi hili. Tutaalika hao watu tunawaambia watakuwepo siku hiyo pale. Na wale watu wanataka ubalozi wa maji watakuwepo pia pale GSM Water. Unaweza kuzungumza, unachukua ubalozi pale pale na wewe. Nafikiri maswali nimejibu vizuri eh? Basi niwatakie kila la heri ndugu zangu waandishi wa habari, na niwakaribishe Upepo Beach Garden siku ya Jumamosi.
Tupe ngoma DJ.
DJ kama DJ kama.